Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na Harmonize pamoja na mpenzi wake, namzungumzia Kajala Masanja. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo katika posti hiyo bwana caption ndio iliyoleta mambo yakawa mengi. So kitu ambacho tumekishuhudia zaidi ni takriban kama wiki mbili hivi ni kwamba Harmonize amekuwa akija na habari mpya, akiwa anakuja na matukio mapya kila kukicha. Ni kwamba tunaweza kusema kwamba kapo hii imekuwa ikiwa na drama nyingi sana mitandaoni na imekuwa ikitrend kwa muda mrefu takriban wiki mbili kama nilivyosema hapo mwanzoni. So kitu ambacho amekifanya round hii hapa Harmonize ni kwamba ameweka posti na kisha caption akawa ameiandika kuhusiana na mpenzi wake huyo mpya, namzungumzia Kajala Masanja. So kitu ambacho amefanya Harmonize ni kwamba ameweka posti kisha akaandika kwamba nilikwambia lakini dada Winifrida, akamtagi pale Kajala, hizi mambo za kumamshana mapema, supu ya samaki, sijui breakfast, mimi sijazoea. Ona sasa kitambi ndo hicho, mie nimetokea geto, tunapikaga mlo mmoja tena saa 10:30, yani mchana kidogo jioni kidogo, tunaitaga pasi ndefu, maji mengi wauni. Akazungumzia pia kuhusiana na chupa lake la mpya kabisa. So kitu ambacho ameandika hapa Harmonize ni kwamba Harmonize amekuwa kila kitu kizuri ambacho anafanyiwa na Kajala amekuwa akikishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akimdondoshea sifa nyingi sana Kajala. The same way pia tumeona pia Kajala amekuwa akifanya hivyo, lakini Harmonize amekuwa akiweka update nyingi sana kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika mapenzi yake yeye na Kajala. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba nilishawahi kukuletea update hapa hapa kupitia channel hii hii baada ya Harmonize kuweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo yeye alikuja akazungumzia issue nzima ya kwamba akazungumzia Harmonize alizungumzia issue nzima ya Kajala kwamba amemfikisha mbali na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni posti ambayo aliiposti usiku wa manane na ilikuwa ni moja kati ya posti ambazo watu wengi sana walizizungumzia. Kama unakumbuka, yeye mwenyewe aliandika, Harmonize aliandika kwamba life partner, swali wako kwako wewe hapo, ishawahi kutokea unafanya lile tendo letu la siri na mtu alafu hisia zako zikawa kwa mtu mwingine kabisa, sio yule ulionaye kitandani, basi ndio itakavyokuwa jinsi siku nikichepuka. So aliandika hivyo, afu akaendelea kusema kwamba jamani kanipeleka mbali kwa herufi kubwa, afu akaandika kwamba Winifrida sio kwa posti hii ya saa 5 usiku. So ni kwamba hiyo ni posti ambayo alidondosha juzi juzi tu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia issue ambayo ilikuwa imetokea usiku huo na Kajala, and then akaandika hivyo kwa kummwagia sifa. Na pia vile vile asubuhi ameletewa supu ya samaki kitandani, yani ile breakfast in bed wanaita. Ameanza pia vile vile kumsifia kwa kusema kwamba yeye hivyo vitu hajazoea na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Harmonize amekuwa akiwa keep update mashabiki wake kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yake yeye na Kajala. So ukiachana na hilo basi, kupitia posti hiyo ni kwamba Kajala na yeye pia alikuja akajibu. Hiki ni kitu ambacho ni cha kawaida sana sasa hivi tumekuwa tukikiona kwa wawili hawa, ni kwamba mmoja akiweka posti mwingine anakuja kucomment na vitu vingine kama hivyo. So Kajala naye alikuja akajibu kuhusiana na hiyo situation ya Harmonize kulalamika kwamba hajazoea kuletewa kunywa chai asubuhi, masupu ya samaki na vitu vingine kama hivyo. Kajala akaja akajibu akaandika kwamba breakfast is the most important meal, so utazoea tu, afu akaweka emoji za kucheka, ikiwa anamaanisha kwamba breakfast yani ile chai, chakula cha asubuhi ndio chakula cha muhimu zaidi cha siku nzima, akawa ameandika hivyo. So baada ya hiyo issue kutokea ni kwamba kama kawaida watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na situation hiyo, ambapo kila mtu amekuwa na maoni yake, kwa sababu ukizingatia pia ni kwamba kwa kila kitu ambacho wawili hawa wanafanya, mashabiki wao wamekuwa wakiwafuatilia sana. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo, ambapo huyu hapa anafahamika kwa jina la Mish Abdallah ameandika kwamba da, mapenzi ya wenzangu nayapenda, ya kwangu nayachukia, nipo naye tu ili mradi mimi nionekane na mpenzi. So huyu amekuja kuzungumzia situation ya kwake yeye mwenyewe personally. Kuna mtu akasema kwamba wifi amechukua balaa. Huyu ameandika kitu ambacho akieleweki. Huyu hapa anaitwa Mwasi Ozel ameandika kwamba huyo ni mshamba. Kuna mtu mwingine anaitwa Juma Niteu ameandika kwamba mlete umakondeni huku tumpike. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu amesema asante studio, huyo Good Love ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Zai Lisa amesema kwamba breakfast gani jamani? Si tulikubaliana ni huyu ameandika ni bao la asubuhi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Kajala, huyu anaitwa Posti Like ameandika kwamba bwana Kajala usituharibie mtu wetu please. Mtu mwingine hapa anaitwa Msomali Mweusi amesema kwamba yani nawapenda mpaka kuna mbuzi nyingine zinaona wivu mtaani. Wanatamani muachane. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mo Drama 89 amesema kwamba tutakoma mwaka huu. Kuna mtu mwingine amesema dao kumekucha. Mtu mwingine amesema kwamba Kajala kumbe fundi. Huyu anaitwa Hes Junior. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Isa 93 amesema kwamba chefu. Mtu anaitwa Best Ndinga amesema kwamba bwana huu ni ushamba. Kuna mtu anaitwa Boss Atei amesema kwamba madikodiko gani tena jamani, tulikubaliana tembo anakula majani. Cox Wadayo amesema kwamba yani akija mgeni kutoka nje ya nchi anaweza jua vijana wa Tanzania wote tupo single, Harmonize ndio ana demu. Huyu anaitwa Cox Wadayo ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kumbe huyu Kajala anaitwa Winnie. Huyu anaitwa Winnie Sam ameuliza hivyo. Ya of course Kajala anaitwa Winifrida. Na hilo ndio jina ambalo sasa hivi tunaliona zaidi likitumika na Harmonize, na pia vile vile lipo hata katika page yake ya Instagram. Pia vile vile huyu hapa anaitwa Official Bitoza amesema kwamba anywe petroli itasaidia kukata mafuta na kupunguza kitambi. So ni kwamba hii ni kwamba mtu yeye mwenyewe Harmonize amegusia issue ya kwamba the way sasa hivi anavolishwa na Kajala na vitu vingine kama hivyo, masupu ya samaki yanamsababisha anakuwa na kitambi, ambapo ni kitu ambacho sio mara ya kwanza kusikia kwamba Harmonize ameota kitambi. Hata pia katika ngoma ya Diamond Platnumz tumeiona na yenyewe pia katika ngoma ya Bado Sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond ametumia kwa ajili ya kumsema Harmonize, kusema kwamba amezidisha ubonge na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakivinote sana kwa Harmonize sometimes. So na yeye mwenyewe pia amegusia hiyo issue ya kupata kitambi na amedondosha huo mzigo moja kwa moja ni kutokana na madikodiko ambayo anapikiwa na Kajala kila siku, vitu ambavyo yeye hajazoea ndio vinampelekea kuwa na kitambi. Huyu hapa anaitwa King Rose. King Rose Closet amesema kwamba sasa Sara alikuwa hapiki kumbe. Kuna mtu mwingine anaitwa Janet Sali amesema kwamba wanatufokea hao. Kuna mtu anasema da bwana dada tena. Huyu hapa anaitwa Married 20 amesema kwamba tusio na wapenzi tujifanye kama vile tunajikuna hivi. Huyu hapa anaitwa Official Ruby amesema kwamba amfundishe kubana tumbo akiona kamera. Huyu ameandika hivyo kwamba Harmonize kama amelalamika kwamba anapata kitambi, basi akiona kamera ajifunze kubana tumbo. Huyu hapa anaitwa Farida Sargent amesema kwamba pia Kiingereza kipunguzwe, maana pangu pakavu umemshinda hadi Sara, muda wote unatema cheche. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakicomplain kuhusiana na Harmonize amekuwa akitumia sana lugha ya Kiingereza. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Je, unazungumziaje issue ya Harmonize kuwa na update mashabiki wake, wanaweka kila kitu ambacho kinatokea katika mahusiano yake yeye na Kajala katika ukurasa wake wa Instagram? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.